Region of Migori, Suba, Kuria, Gucha, Kisii, and Nyamira, representing 17 constituency coordinators.
Siku 12 za mafunzo ya katiba kwa umma tayari zimekwisha, na hadi sasa kamati ya wataalamu imekuwa ikitumia shilingi milioni 10 pekee kujaribu kuwafikia Wakenya zaidi ya milioni 30.
Biruru, karibu.
Taswira inayoibua wasiwasi ikiwa kamati ya wataalamu wa katiba itaweza kuwafikia Wakenya wote.
Next, we have Abudo Kotoro. Abudo is one of our youngest provincial coordinators, but also was
Ingeendelea vizuri sana na kwa urahisi na kwa haraka sana kama zile senti ambazo tuliagizwa na serikali tungepewa, kwa sababu zingetuwezesha kuchapisha katiba kielelezo kopi nyingi zaidi. Pia vile vitabu vyetu vya training tungekuwa tumechapisha vingi.
Kufikia sasa wamepokea shilingi milioni 10 pekee kutoka kwa serikali na kukumbwa na vikwazo katika Wizara ya Fedha ambapo wanasubiria shilingi milioni 330. Na licha wao kufanya mikutano na wizara husika, hamna mabadiliko na maombi yao kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kuambulia patupu.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta labda atusaidie, kwa sababu tunasikia shida nyingi sana, vikwazo viko pale katika hiyo wizara yake.
Na licha ya kamati ya wataalamu kujaribu wawezavyo kung'ang'ana na kile walichonacho mfukoni kwa sasa, huenda wasiweze kutekeleza jukumu lao kama wanavyotarajia ikiwa serikali wataendelea kubana mkono wao. Isabella Kituri, KTN Leo.